Ninatoa rai kwa mamlaka zinazohusika na urasimishaji wa shughuli za kiuchumi Tanzania kurahisisha utoaji wa huduma. Tuendelee kuagiza, kama ni TRA, hakikisheni huduma yenu kwa wajasiriamali wadogo inakuwa rafiki na sio ya kuwabuguza. Kama ni OSHA, hakikisheni wafanyabiashara wadogo hawabugudhiwi ila wanasaidiwa. Kama ni taasisi nyingine zote zinazoshughulikia ubora na viwango vya ubora za bidhaa zetu, ni lazima zifanye kazi ya kulea na sio kuwaangamiza wajasiriamali wadogo. Wajibu wao kama regulatory authorities, kazi yao sio kuwaangamiza wafanyabiashara wadogo wadogo. Kazi yao ni kuwalea, kuwanesi, kuwatunza, kuhakikisha kwamba wanakuja kugraduate, wanafanikiwa, wanakuwa wafanyabiashara wakubwa, na tungependa hilo lionekane katika nchi yetu. Na ninaomba niseme kwa kweli, mwelekeo huu mzuri unaihakikishia Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba kuungana kwetu, na tutakapoamua kuungana na kutengeneza soko letu imara, hakika soko la Afrika Mashariki litakuwa ni soko kubwa sana. Tunaweza kutengeneza soko kubwa. Angalia idadi ya wananchi wa Tanzania, angalia idadi ya wananchi kutoka Kenya, angalia idadi ya wananchi kutoka Uganda, angalia idadi ya wananchi kutoka Rwanda, kutoka Burundi, angalia idadi ya wananchi kutoka South Sudan, angalia idadi ya wananchi kutoka Zanzibar. Angalia mahitaji yao ya kila siku, angalia ubora wa bidhaa hizi tunazozizalisha. Kama ni nguo tunazizalisha nzuri za viwango vya juu, kama ni viungo vya vyakula ni viungo vizuri vya viwango vya hali ya juu, kama ni teknolojia ya utengenezaji wa mashine za kuongeza thamani kwenye mazao tunayoyalima kwenye ukanda wetu, tumeshuhudia pale tuna mashine zenye ubora na wala hatuhitaji kuagiza mashine kutoka kwenye mataifa mengine. Zina ubora wa hali ya juu, zinaweza kuongeza thamani ya mazao yetu na zinaweza kufungua uchumi kwa kiasi cha kutosha ndani tu ya soko la Afrika Mashariki. Nadhani ni wakati sasa maonyesho haya tuyakamate sawa sawa, tuyakamate, tuyatengenezee mpango kazi wa kutengeneza soko imara, soko kubwa lenye kuweza kubeba bidhaa zinazozalishwa ndani ya mataifa yetu. Tunayo mikopo kwenye halmashauri zetu, 10%, 4 wakina mama, 4 vijana, 2 wenye ulemavu. Lakini tuna mifuko mingi ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Niwaombe, tafuteni taarifa. Na sasa kwa mazingira tulio nayo, uongozi imara wa Mheshimiwa Rais, tunachotaka ni lazima mikopo yenye riba nafuu iwafikie kwa wakati ili iweze kuwanufaisha. Nichukue nafasi hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mikopo inayotolewa kwenye halmashauri zetu, ameagiza mikopo yote isiwe na riba hata senti 5. Kwa hiyo mikopo inayotolewa na halmashauri yote haitokuwa na riba. Mheshimiwa Rais anaendelea kuhakikisha kwamba mikopo pia kwenye mabenki na taasisi nyingine za fedha ni lazima riba zishuke ili ziweze kuwanufaisha wajasiriamali wengi waweze kukopa, kurudisha na kukua na kukuza biashara zao.